Kama yeye nina ndoa tatu sasa, na ndoa jamani inatakiwa raha. Kuna mtu ana ndoa tatu?
Ndio. Umeona mambo hayo?
Haya,
Ndoa tatu mjini.
Mi kuna mtu namjua na ndoa 9
kuna mtu ana ndoa tatu mjini.
Sasa je, mimi sijavunja hata rekodi bado kabisa.
na ana shida, ananiambia akija kwa kweli.
Na venye ndoa yako inamaliza mwaka. Imemaliza mwaka bado hujavunja rekodi ya miezi miwili.
Eti. Kabisa kabisa.
Sasa SIWA, kama hivi ukisha nani Amina Vikoba. Wewe nini ulikuita Amina Vikoba?
Movie yangu hiyo.
Ah, okay.
Anasema hello dada zangu Kilemba, anasema huyo dada kwani hapendwi kwenye ndoa? Yaani kwani haupendwi kwenye ndoa?
Eti mpaka unaacha.
Napenda, ndio maana naolewa, mtu namuoa mtu nampenda.
Ngoja nikuulize Amina, ndoa ya kwanza ili ukafanya ukaondoka ni nini? Yaani unajua kila kitu kinakuwa na chanzo eh?
Yaani mimi kwa kweli hata ukinifuatilia siwezi kuongea vyanzo vya ndoa, vya magomvi, kwa sababu kila mtu ana ndoa yake, mambo ni mengi, umeona eh?
Kweli.
Lakini kwamba nasemaga tu tumeshindwana. Ya kwanza, ya pili, ya tatu tumeshindwana. Kwa hiyo tumejikuta tu hatuongei lugha moja.
Hakuna ndoa ambayo labda ulikuwa unapigwa?
Kupigana, kufanyaje? Kwenye ndoa mambo ya kupigana si kawaida, inatokea tu. Sio mwingine, sio kupigwa, sikupigana kwani mimi nipige nimekufa? Si nipo hai na mimi, ukinipiga tunapigana.
Naona mdunda kweli kweli.
Umesema?
Wewe unanipigaje?
Hapo sasa.
Ukinipiga tunapigana. Labda uniotee nimelewa siku hiyo.
Kweli?
Lakini na akili zangu timamu.
Kwa hiyo habari ya kupigwa umekaa tu unatulia uanze kuomba msamaha mwenzetu.
Hapana. Unaomba msamaha wa nini sijaelewa.
Kidogo tunadundana. Kuna comment nyingi nimezisoma, lakini leo SIWA kwa kuwa yupo hapa atatudhihirishia. Kuna watu wanasema nyinyi mnapenda mambo ya kunyunyiza.
Kuchoma ubani.
Ni mnyunyu mnyunyu. Huyo Makabila, huyo ni Dula, sio mimi.
Unyunyu.
Kwamba Dula ndio shughuli zake.
Wamefananisha. Mimi napenda sana dua. Yaani napenda sana yaani nikaa kama wiki mbili sijaombewa dua, nahisi kama nyumba yangu sijasafisha. Unajua ushawahi kuishi ndani na historia kama hujafagia? Ndio hivyo. Kwa hiyo dua mimi ni sehemu ya maisha yangu. Yaani ukiwekea kufagia ndani, kupiga mswaki, pia dua. Yaani nitavunja ratiba zote. Nitakuwa kwenye dua. Mara nyingi nikipiga mbele nakwambia nikitoka nitakupigia nakuwa niko kwenye dua. Yaani mimi napenda sana dua. Dua ni nzuri, hata nyinyi ndugu zangu pendeni dua.
Ni kweli, tunapenda.
Yaani msipende sana shiriki kwa sababu wanakuwa na masharti makubwa.
Kweli kabisa.
Unajua kila mtu anakuwa na siri yake aongee, lakini masharti yao yananishinda na mimi mtu akusahau, masharti hajakununulia bure najisahaulisha sana.
Kwa hiyo Dula
Dula ndio mambo yake hayo, michezo yake akashasema
Na masharti anayaweza.
Na masharti anayaweza.
mwenyewe mambo haya anayapenda. Kwa hiyo basi inshallah kila mtu anachagua njia yake.
ya
Ndio
Ni kweli.
kupita.
maana kila mtu kapewa kaburi lake kwa maana hiyo. Mimi na ya kwangu na Mwenyezi Mungu, mimi naweza kwambia napenda dua kumbe naloga hatari. Umeona binadamu walivyo? Kwa hiyo kila mtu mimi na siri yangu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku hiyo ataniminyia.
Kila mtu ana dhambi zake.
Tuna dhambi zake, ndio maana kaburi moja. Hata mpendane vipi, hamwezi kuzikwa sehemu moja.
Nimetoka kuambia hapa, nimwambia mimi mweupe. Nehe.
Hatukuzidi kwa weupe, hatukuzidi kwa uzuri, wala
Ani zipo. Wala wanizidi kwa
Kwa
hatukuzidi kwa dhambi.
dhambi.
dhambi. Ila migomba kanzia mbali.
Ndio.
Na kitu kingine baada ya hizi ambazo sintofahamu zilizoenea kwenye mitandao kwamba umeachika, umesema kweli jamani mimi nimeachika, lakini talaka moja rejea. Na ukiangalia matukio yako na ya Dula kama yanafanana hivi. Maana Dula na hivyo hivyo anaoa siku ngapi?
Amna Dula yeye si ameoa watu wawili tu, kwani kaoa siku ngapi ngapi?
Tumemlamba. Kwa alikuwa Rahma kudumu naye.
Si mbili tu ndoa zake.
Alafu akaja Zailisa.
Rama na Zailisa, basi ni watu wawili tu walioa.
Lakini wewe unaojulikana watatu kwa sababu ule mmoja tayari ulisha posti kwamba tumeachana kutoka mahakamani, uliposti divorce.
Mimi watatu, mimi ni watatu.
Huyu ni watatu.
Hii ndoa ni ya tatu.
Lakini vitu ambavyo vinavyojulikana kwenye mitandao ndio vitu ambavyo vinavyotengenezwa. Kwa sababu yule wa kwanza ulimposti kwenye mitandao na talaka.
Yaani mimi si umeniuliza Dula.
Wewe umemweza Dula
Kuzungumzia Dula ni wake wawili ambao amewacha.
Wawili, wewe we tatu.
Mimi hii ndoa ya tatu.
Sawa. Sasa yani matukio yenu kama kidogo yanafanana hivi.
yanafanana au na yeye pia anatafuta amani?
Sijajua yeye kwa upande wake, labda mkiwa naye mtamuuliza, lakini mimi kwa upande wangu najibu mimi kama mimi na nafsi yangu ni amani. Kwa hiyo sijajua Dula yeye anatafuta
Amani ya moyo.
Okay.
nini.
Sasa Amina, kwamba hao mawifi zako wawili mna ushirikiano wa aina gani ambao walikuwa wa Dulla Makabila?
Rahma na Zailisa.
Kila mtu ana maisha yake kwanza, hilo ndio mjue.
Ushirikiano.
Alafu mimi na mambo mengi kusema kweli. Unajua unapofanya kazi nyingi, Mwenyezi Mungu namshukuru kwa hilo kwanza.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo unajikuta watu wengi watakufanya kazi na wewe, mwenyewe pia nina kazi zangu, nina watoto wangu niwe nao, na marafiki zangu muda niwe nao. Kwa hiyo nakuwa na muda mwingi na mambo yangu.
Una ndugu.
Lakini sina ubaya na mtu, kitokea mtu kusalimiana tutasalimiana, kitokea kujuana hali inshallah. Kwa hiyo hivyo.
Hivi katika kazi zenu haijatokea mtu kukwazana na baada ya kukwazana mkaamua kupigana?
Kwenye kazi sijai kushuhudia ugomvi wa watu kupigana.
Yaani wewe mwenyewe na hujawahi?
Mimi kwa mimi upande wangu sijawahi. Mimi upande wangu sijawahi. Haijawahi kunikuta hilo tukio kwa kweli.
Okay.
Unafanya kazi kwa upendo kabisa.
Tunafanya sana, familia ya Kombolela tunaishi kama ndugu.
Na sehemu nyingine tunaenda kwenda kufanya kazi, natamani tuishi kama ndugu kwa sababu sisi wote ni familia.
Sasa.
Yaani pale tu mpaka Mungu anakukutanisha na watu ana sababu. Yaani Mungu hawezi tu from nowhere anakukutanisha na mtu ana sababu zake.
Kabisa.
Ndio maana tunasema hata anapokutoa kwenye ile ndoa labda sehemu yoyote ana sababu.
Ni kweli.
Ndio maana amekutoa.
Yaani kuna mtu mkubwa unatakiwa uwe naye, yeye anaona huyu ustahili. Kwa hiyo shukuru Mungu, sema alhamdulillah, asante.
Hapo sasa.
Angekuwa yule.
Angekuwa.
Sawa, sasa kwa kuwa umekuja hapa inawezekana ukatupa majibu ya kutosha.
Ndio.
Ehe, niliona juzi kwenye mitandao ya kijamii Chanuo Nchakale ameposti ameolewa, ila kuna wengine wakawa wanasema tena kama ni kile kilichotokea kwa Tundamani. Hivi ni kweli Chanuo kaolewa na yule mwimbaji mziki?
Hapo kwa kweli sijajua. Sijajua na afu na muda kidogo sijawasiliana naye, kwa hiyo sijajua kama lina ukweli au la. Maana hapo nashindwa kujibu. Naweza nikasema ndio kumbe sio, sio kumbe ndio.
Sio ya.
Kwa hiyo kwa kweli, kwa hiyo ndugu zangu sijajua.
Hauna uhakika nalo.
Lakini picha umeona hujaona?
Picha nimeona, nisione picha vipi? Picha kwenye mtandao mambo yametrending.
Kwamba wanataka kutuambia tukupe muda kidogo. Utajua tu.
Nitajua tu. Yaani nitajua.
Ngoja niwaonyeshe picha, ngoja niwaonyeshe picha wananzengo kwamba jamani Chanuo huyu hapa.
Halo.
Hizi ndo picha ambazo zilizoenea kwenye mitandao akionekana ameolewa. Na SIWA anasema hajui kama kaolewa.
Mimi sijui.
Inawezekana asijue.
Lakini kwenye location huwa mkutani.
Tunakutana kisa tuna likizo sasa hivi, hatujaingia bado. Kwa hiyo tutaingia siku mbili, kwa hiyo tukiingia mtakutana tena.
Utapata kujua.
Utajua. Na tutakupigia simu siku mbili hizi hizi.
Ah, kumekucha tena mambo ya kufuatilia na nyie. Mnabandika marage.
Tunataka mwendelezo, wasikilizaji wajue kama ni kweli.
Kwani wewe mwenyewe umpati huyo? Huyo bibi?
Fulu mtaradadizo, ukimpigia anasema yuko location na nini.
Ah, mtampata tu, atawapa jibu.
Fulu mtaradadizo.
Amina, huwa mna kwenye kuigiza huwa mnakesha kule, mnakaa kwa kipindi ama no, ni kwenda na kurudi kwenye zile kazi zenu?
Ah, kuna kwa mfano labda wiki mbili tunaingia kambini. Kwa hiyo kuna watu watakuwa wanalala pale kambini, lakini mimi huwa naenda na kurudi.
Wanasema huwa mara nyingi waigizaji baadhi yao ambao wanalala kule kambini wanakuwa na watu wengine wanatoka na wale madirekta.
Hapana, hiyo sio kweli. Yaani hiyo mimi naikataa, sijawahi kuishuhudia. Kutoka na mtu, hata mimi natoka nyumbani, lakini inawezekana mimi nikawa na mtu pale.
Kwa kwenu nyinyi.
Kwa hiyo kutoka na mtu sio kwamba labda utoke nyumbani utoke wapi, hiyo ni kwamba mmekubaliana. Kwanza amini kutoka na mtu mpendane.
Hapo sasa.
Mambo yawe matamu.
Mpendane ndio mtoke naye. Lakini sio eti formula natoka tunatoka na mtu, hamna kitu kama hicho.
Si wengine director anamwambia utoke naye ili apate ampeleke mjini.
Amina.
Ah, sijajua sasa wewe anaongea naye vipi huyo mtu akupeleka mjini. Lakini hiyo ni akili ya mtu. Yaani huyu hata kama asipotembea na director atatembea na mtu hata mtaani. Hiyo ni tabia yake.
Dakika ni ya 17 msikilizaji, itakapofika dakika 30 tunakwenda kutoa pesa kabisa.
Kataa.
Ngozi ile ile lakini unakuwa
Yaani ukataa sabuni haikae kolei, ngozi haikae vizuri. Kwa hiyo huwezi kuwa sawa. Yaani kipindi cha nyuma na sasa hivi tu uwe sawa haiwezekani. Kwa sababu tayari ushapata riski, utaoga vizuri, utaogea shower gel minene, yani bafu lako lita.
Menene.
Kwa hiyo utajikuta
litataradad.
Wai.
ajikuta ile rangi yake halisi sasa ndio inarudi. Kwa sababu sisi kwetu hakuna, yani hata kama kuna weusi lakini anabadilika baadaye kiweza kupata dhambi mtoto.
Nyie kwenu?
Ila pale mwanzoni watoto wote walizaliwa ni weupe. Sisi kwetu wengi sana weupe. Yaani asilimia kubwa ni weupe.
Kwenye familia yenu mko wangapi?
Tuko sita.
Mko 6. Na 6 wote wa mama mmoja baba mmoja.
Mama mmoja, baba mmoja, wanne wa kike, wawili ndio wa kiume.
Mashallah.
Kaka yetu mkubwa wa kwanza ndio wa kiume, yuko Mwanza.
Kuna wakati ni tulikuwa tufanya mahojiano ukasema mnamtafuta ndugu yenu, mlibahatika kumpata bwana?
Tulimpata mwenzangu.
Haya, tuambie.
Nimekwenda Mbeya Kilimarasoni. Sasa pale Kilimarasoni nakimbia tu Kilimarasoni. Mimi tena nikasema sasa hapa nitakufa. Ngoja nichukue pikipiki. Nimeingia kwenye pikipiki huko watu wanakimbia, lakini mimi naenda kwenye pikipiki. Hivyo hivyo. Nilikuwa na mwili sana kipindi kile. Napiga jicho hivi, huyu ndugu yangu huyu. Kumbe yeye yupo katika wale, yani ndo katika mambo ya mazoezi yale watu ana jogging. Yaani naye kumbe kwa Mbeya kule ni maarufu sana mtu wa jogging yani. Anasimamia jogging ana nini? Yaani kama kipaji chake na yeye.
Anapenda mazoezi.
Sasa ulijuaje kama huyo ni ndugu yenu?
Sinamjua ndugu yangu, silimuona mkubwa kabisa sisi. Namjua. Kwa hiyo nikamwona, dada Davisa. Na Mungu wangu, kumbe ndio yeye na yeye. Tumekutana tukaanza kuulizana pale barabarani. Fanya kama unaona.
Maskini. Hivi ni wa kike wa kiume?
Ni mwanamke.
Ni mwanamke. Anaitwa nani?
Anaitwa Visa, jina lingine Halima. Mbeya maarufu huko hatari. Yaani huyo ndugu yangu
Hivi
Alafu Mbeya kwa majina ya Halima.
akitokea hapa.
mlimpata kupitia Bongo FM uliposema namtafuta ndugu yangu kipindi kile ulipokuja kwenye Kijora?
Sio nilipokuja pale kile niliongea, si niliongea? Basi. Kumbe alisikia vizuri tu, lakini katokea tukakutana. Nilivyoenda Kilimanjaro Mbeya.
Na yeye alikuwa anajua kama nyinyi ni ndugu zenu ama alikuwa hajui ila baada
Nikamuona. Anajua, alikuwa anajua na alishai kujaga.
Lakini namna kuwapata.
Yani ilikuwa imetokea tu Tumepotezana.
Mmepotezana.
Kumbe alikuwa anaumwa.
Hebu nipe story. Yaani ilikuwaje yule mpaka akawa ndugu yenu?
Ni ndugu yetu kabisa, baba yetu, baba mmoja.
Ndio nasema ilikuwaje yani?
Yaani yule ni ndugu yetu kabisa. Baba amezaa yule mwanamke kabla hajamuoa mama yetu.
Mm.
Ehe. Na sisi tulimjua baba alivyokufa.
Okay.
Alipokuja pale tukafahamiana naye tukawa wadogo. Baadaye katoka katikati tukapotezana naye.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ikaja ikatokea ndio mimi sikio pale basi baada ya kuongea vile, ikaja ikatokea kweli nikamuona.
Eh.
Kwa sababu nimeongea iliniuma sana.
Okay.
Nikasema ngoja nizungumze, imeniuma.
Mm.
Na kweli Mungu naona alisikia kilio changu, nikaja nikamuona mimi nilikuwa nimeongea.
Mm. Mm.
Nikawapigia kina Dula, jamani nimemuona huku ndugu yenu. Huyo mkamate, kwa sababu tumeshikana naye tumuache. Yaani dadangu niko naye.
Mm. Mm.
Nikipata matatizo yoyote na jambo lolote yani kwanza nampigia dada, atanipa hivi, atanishauri, atanifariji.
Mm.
Ni bonge la sister.
Okay. Ulisema alikuwa mgonjwa, anaendeleaje na?
Mashallah.
Ajambo, lakini alipitia mengi yani.
Ah.
Pindi ambacho tuko naye sisi kuna mengi alipitia, tukaongea naye, tukazungumza naye.
Ah. Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi ajambo, yuko vizuri, ana maisha yake, ana mume wake.
Mara nyingi watu wanasema wanaounganisha huwa ni mama, lakini si baba sana, japokuwa ni baba ndio inakuwa ni sana, na kwa ukaribu sana huwa ni mama, lakini sio katika upande wa baba. Nyie hii mmeiwekaje kwenu?
Sisi kwetu hatuna, sisi kwetu ndugu wetu ndugu zetu.
Mm.
Lakini mara nyingi mimi naonaga watu ambao wakilelewa sehemu moja pia wanakuwa na muungano kubwa sana.
Mm.
Kwa sababu tunakuwa tumelelewa sehemu moja. Ndio maana mimi na desturi ya watoto wa ndugu zangu na watoto wangu kuwakutanishaga.
Mm.
Labda naweza kaita watoto wa ndugu zangu waje kwangu wakae weekend, pale ndio watoto wanajuana.
Wazoeane.
Mm.
Sawa sawa.
Kitendo cha kuwaweka mbali watoto wanakuwa hawajuani. Kwa sababu mimi mwanangu ukimuuliza, mtoto wangu mimi ukimuuliza, wewe ndugu yako nani, anataja ndugu wale wa wadogo zangu,
Mm.
Wadamu sasa.
Sasa nawaona ndugu wa wadogo zangu ndo anawataja.
Eh.
Kakangu fulani, kakangu fulani ndo anawaona. Kwa hiyo watoto wana tabia hiyo ya kupata ndugu ambao wanaona.
Mm.
Hata kama unaona watoto wako sasa hivi nyumbani au una watoto wanaume ndio wana tabia kuzaa watoto hapa na hapa na hapa, wakusanye.
Sawa sawa.
Yaani watoto wawe sehemu moja. Kwa mfano sisi upande wa baba yetu sana tulikuwa tumekusanywa sana.
Mm.
Baba alipokufa tulilelewa kwa babangu mkubwa, ndo alitulea sisi yuko Manzese.
Mm.
Kwa hiyo sisi na ndugu zetu wa Manzese ni ndugu kabisa, kwa sababu tumekuwa pamoja. Mama mkubwa Manzese ndo anatulea.
Pamoja.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo unapokusanya watoto wako pamoja ndio unatengeneza pale ule udugu.
Mm.
Bondi.
Yaani pale unatengeneza udugu. Kwa hiyo hata kama mnaweza kuzaliwa tumbo moja lakini mkajikuta hamjaelewa pamoja, yani
Kabisa.
Ni kweli.
mnajikuta mko mbali mbali. Ndio maana mimi yani nalaumu sana watu ambao labda anaachana na mume wake anaacha watoto au hivyo.
Mm.
Yani ni mbaya kuwa na watoto wako, wale wanakuja kuwa kitu kimoja.
Na unazungumziaje wale wanawake ambao ama wanaume wanapotokea kutofautiana, la baada ya kutofautiana kuna kugawana watoto na kutokugawana watoto, lakini wamegeuka kuwa maadui.
Wanagawana watoto.
Ehe, hili unalizungumziaje kama ni wewe ambaye tunaangalia sasa hivi SIWA, je, na wewe umekuwa ni adui katika upande wa mzazi mwenzio, umepata nao watoto ama hujawa adui?
Mimi
Na kama sio adui, una kipi cha kumwambia mwanamke na mwanaume kuhusiana na hili?
Kwa kweli kwanza yani tulizane tu ukweli.
Mm.
Watoto hawahusiki na mambo yetu. Sisi tuna madrama yetu wenyewe, tuna mambo yetu, lakini watoto hawahusiki.
Mm.
Kwa hiyo inapotokea mmekosana, yani usimuingize mtoto kwenye bifu zenu.
Mm.
Sawa sawa.
Na hamtaki kuwa maadui. Muombe mwenzio heri. Mimi napata heri, lazima ile heri mwanao itamkuta.
Mm.
Umenielewa sijui? Kwa hiyo muombe mwenzako heri na usiwe naye adui, na wala mtoto usimveshe ile ni sumu yako.
Ni kweli. Mm.
Sawa sawa.
Kwamba yani wewe baba yako si haimuhusu huyo.
Mm.
Haimuhusu.
Wewe mwacha mheshimu baba yake, ampende baba yake, yani ndo maisha yako hivyo. Kwamba mmekosana nyinyi lakini msiingize watoto. Kwa hiyo naomba msiwe maadui.
Nimeona juu kuna dada moja nilikuwa nazungumza naye. Tumepiga story, akaniambia hivi. Nikamwambia vipi shemeji, akasema Mariam, siko naye, yeye yuko huko kusini na mimi niko huko hapa da. Kweli yeye. Lakini nikasema basi ninavyowaona, najua na, mimi nawaona wako pamoja. Mwanamke anakaa da, mwanaume anakaa huko kusini. Ehe, lakini mtoto anasoma hapa.
Da.
Ehe, na wako separate sasa hivi. Lakini ukiwakuta, akasema mimi mbona niko naye, siko naye muda mrefu, sijui mwaka wa 10, sijui mwaka wa ngapi.
Umeona?
Ehe, nikamwambia kwa hiyo, akasema mimi ninamuombea. Yaani nikisali, maana huyo dada anasali, nikisali namuombea.
Ndio.
Namwombea vipi? Na kwa sababu leo anamlipia mtoto wake ada, vyakula shuleni, pocket money na kila kitu, kila kitu. Mimi ni hela yangu, mimi natafuta mimi kama mimi.
Ndio.
Umeona? Na mpaka hapo unavyoona mpaka sasa hivi huyo bwana hajanipa talaka. Ndio nataka sasa hivi niende BAKWATA, bwana anipe talaka.
Talaka.
Labda nitapata riziki mpya. Umeona?
Kweli.
Ndio.
Lakini nasema utaona tunavyozungumza ni mtoto tu, kwa ajili ya mtoto. Umeona? Na sasa hivi mwanaume kamchukua kichinchidi.
Asante.
Anakaa
Umenielewa?
Kaweka ndani.
nacho.
Yeye yule dada yani talaka hajapewa. Lakini hawako karibu mwaka kama wa 10 na ehe, mwanaume yuko huku, mwanamke yuko hapa da, lakini mtoto anasoma.
Wametengana.
Ila wakikutana kwenye visiting day ya mtoto, unaweza kusema mume huyu hapa, mke huyu hapa.
Mtoto asielewe chochote, yaani wanachofanya mtoto wao hataki kuelewa chochote
Yaani mtoto wao hajui kitu chochote. Anamwambia tu baba, kwa nini baba anakaa kusini? Na kwa nini unakaa Dar? Sasa mimi nakaa hapa kwa ajili ya biashara zangu na baba kwa ajili ya kazi zake.
zake.
Umenielewa?
Kamaliza.
Sasa yule mwanaume anakaribia kustaafu. Nikamwambia sasa karibia kustaafu utamwongopea nini mtoto? Akaambia Mariam, sina mpango mimi wa kwenda Zanzibar. Na mia Zanzibar mwanaume atarudi Dar.
Tunapishana.
Anakwenda zake Zanzibar kwenda kufanya biashara zake, ana mpango wake kwenda kufanya biashara Zanzibar. Mwanaume atakuja Dar. Sasa mtoto akimuuliza ananiambia hivi, mimi nimehamia, biashara zangu nimehamishia Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo itakuwa ngumu.
Zanzibar baba kaenda.
Kwa hiyo baba na wanakutana hivyo. Anakwambia tunakaa tunapiga story. Na wakipiga story mtoto wao amemweka katikati. Na yule mwanaume sana mke mwingine. Mwanamke sasa natengeneza adabu na heshima. Yule ni mke. Mie ni mke lakini sijapata talaka, lakini tayari nishaachwa kama nahesabu nimeacha miaka 10 na simjui mwanaume ndiye wala sikio. Unaelewa, simjui.
Wameacha.
Hamjui mbele wala nyuma.
Washaachana.
Washaachana. Hamjui ndiye wala sikio.
Wameachana.
Kwa hiyo SIWA unawaasa vipi kina mama ambao leo hii wana uhasama ama uadui mkubwa na wazazi wenzao?
Wache wasama. Kwanza ukimfanyia mtu uadui unajizibia riziki zako.
Kabisa.
Kwa sababu uadui unafunga milango yako ya riziki. Kwa hiyo hutaki kuwa hivyo, unatakiwa ufungue, uwe na upendo ili Allah naye akuongezee, Allah akupe. Ni kitu kibaya sana unapomwambia mwenzako heri na Mungu anakupa heri zaidi. Kwa hiyo ukimwambia baya ndio unapata wewe baya lile sasa.
Kabisa.
Ibaya.
Kwamba yule ilibidi asiishi bila mimi, si nini?
Kabisa, muongee chamani.
Hapana, maisha yaendi hivyo.
Amina, una umri wa miaka 41.
Moja hiyo.
Umri si namba, sema itakaa hapo hapo. Kwa hiyo maisha yako umeyatengeneza, utakuwa unaolewa unaachwa, unaolewa unaachwa, unaolewa unaachwa, kwa sababu hakuna mwanadamu mkamilifu. Wewe pia sio mkamilifu na ule mwanaume si mkamilifu.
Ni kweli kabisa.
Hili kwako sasa umejiandaaje? Hilo la kwanza. Lakini huoni kwamba kwenye jamii unaweza ukajifungia riziki ya kutokuolewa mwanaume akakuogopa?
Mwanaume hawezi kuogopa kama yeye mwenyewe anajielewa au kama ana mapenzi na mimi hawezi kuliogopa hilo. Umenielewa? Na hiyo haiwezi kuwa tu siku zote. Inawezekana hii ikawa ndoa riziki fupi. Unajua hii ndoa ilikuwa kama ni mchanganyiko kama unavyoona mara ukiwenza mara nini. Unajua ndoa sasa hivi zinakuwa na mambo mengi. Tofauti mkiwa wenyewe wawili.
Kabisa.
Unaweza ukawa na mtu ukikosana kidogo tu, mimi sina mwingine, ngoja niende kwa yule mwingine huko nyuma.
Anakuwa
Kimekusibu ama umeamua tu?
Mimi naanzisha kilichonisibu ni ule utu, yani kwamba nitasaidiaje mama na mtoto. Kwa hiyo nimeguswa kwenye hilo.
Okay.
Na ni kitu ambacho kila nikikaa kama nasikia sauti inaniambia kwamba urudishe kwenye jamii. Kwa hiyo nitarudishaje? Kwa hiyo ndio nimeandaa hiyo foundation ambayo nitapambana kadiri ya uwezo wangu, nitakachopata riziki nitatoa kwa ajili ya mama na mtoto.
Okay. Sawa, tumemaliza?
Kubwa ni kumsaidia mama na mtoto, na pia ni hiyo entertainment nayo ni kwa ajili upande wa burudani.
Na
Upande wa burudani ndio kama kuandaa show zangu na nini, niliandaa huko Mbagala, nikaja nikaandaa Temeke, sasa hivi naandaa Kigamboni.
sawa sawa.
Sasa hivi ni zamu ya Kigamboni.
Unachukua taarabu, unachukua kitu gani hicho?
Wote taarabu ipo, kuna kule kuna Chiku Jikila Chui, Salha Abdallah, Degwa yule anapiga taarabu.
Ndio kweli.
Kwenye kwa watu wa Kombolela na mwingine wa taarabu wapo.
Na watu unawapata.
Atakuwa kina Dula, wote tuna wanakuwepo. Show Mvuje ni nzuri.
Na singeli mix.
Yaani kwa mtu ambaye ashawahi kuingia usiku wa Mvuje, yani ukimwambia tu anakimbia, anawahi.
Asinge?
Usiku wa Mvuje unahusu nini?
Tunakeshaga. Usiku wa Mvuje, Mvuje sile hapa navaa mkononi.
Usiku wa mvuje hujui? Mvuje mtoto anavalishwa mkononi
Mimi najua.
anavalisha mkononi.
asiote.
Mimi najua, wewe unajua.
We.
Anayetusikiza anajua.
Hajui.
Hatu
Ni show hiyo, show ambao umeshawahi kwenda unajua hiyo ni show yangu ambayo naandaaga mimi usiku wa
Yeah. Ndio usiku wa mvuje.
Inaitwa usiku wa Mvuje.
Pambe.
Mvuje. Kwa hiyo hapo ikaeka siku hiyo hapo kibao kata, ni Uswahili kwa kifupi. Hasa kwenye kipindi hiki cha kijana ndo mambo yake.
Kumwaga.
Sababu ni Uswahili na vijana wanakuwa navyo vijola.
Tunakukaribisha sana.
Nitakuja siku hiyo.
Tunaenda live kutokea huko.
Basi siku ukifanya utatuita tuwepo.
Mambo pambe tu.
Usiku wa mvuje.
Siku wa mvuje.
Mnakosaje kwa mfano na Mvuje ndo wa kwenu? Mambo ya
Haya.
Sasa sisi tunaanza nao na mchana wa mvuje, tunamalizia na usiku wa mvuje.
Kiswahili siku hiyo. Watu tulianza mchana bibi webuza, tukala miguu ya kuku, tukafagia uwanja pa kitambaa cheupe, mambo mbona kama yote.
Hadi raha.
Mambo kama yote, yani anzaga hivyo ni chaka chaka, sawa sawa mchaka mchaka.
Sasa Amina, we ni dada. Una ndoa zako tatu mjini, unaitafuta ndoa nyingine nne.
Tayari. Zilisoma hizo.
Ehe, Dula naye ana ndoa zake mbili mjini na anaitafuta nyingine ya tatu.
Ya tatu.
Sasa ukiwa ni dada, ukiambiwa leo hii unataka kumshauri Dula, unamshauri nini kuhusiana na swala zima la ndoa anapotaka kuingia kwenye ndoa?
Atafute furaha yake kwenye ndoa. Kama ndoa anajiona anaona haimpi furaha, haina haja ya kuwa nayo. Kwa hiyo kwa sasa hivi, sababu unajua Dula amekaa kwa kipindi kidogo, hajapata mke na bado anatafuta. Kwa hiyo kweli akae hivyo, akae kwa muda mrefu, atafute mke. Apate hasa. Unajua uzuri wa wanaume wao ndo wanaamua. Mimi anaweza akatokea mtu uko serious ataka kuoa, kweli nataka nikuoe, kweli niko serious, ngoja niolewe. Lakini yeye Dula ni mtu ambaye yeye ndo anaamua aoe lini.
Kwa hiyo akae atulize kichwa sasa, akae achague, atulize kichwa, akae na mtu amwangalie kwa kina kwamba huyu mtu tutawezana, ili akiingia kwenye ndoa safari basi inshallah adumu kwenye ndoa yake,
Mm. Mm. Mm.
Akakurupuka.
asikurupuke.
Mm.
Akae atulie, atafute mtu atakaa naye, atadumu naye.
Kwani hizi ndoa zake mbili pia alikurupuka?
Hakukurupuka. Kwa hiyo afanye kama vile mwanzo.
Hakukurupuka. Aha, ili aweze kutulia. Sawa.
Furaha. Yaani mimi ni
Na hana
Furaha tu.
furaha.
Balozi wa furaha.
Yaani mimi ni balozi wa furaha.
wa furaha.
Hauna furaha?
Furaha.
Kwenye ndoa tena tunaongelea.
Tunaondoka.
Sasa unamwambia nini mwanamke ambaye leo hii kwenye ndoa hana furaha, lakini yuko kwenye ndoa lakini hana furaha?
Ajiangalie yeye ndio mwenye thamani sana kushinda chochote. Yaani aangalie thamani yake.
Mm.
Yeye ni ana thamani. Yaani maisha ni wewe, yanaanza kwako wewe.
Mm. Mm.
Kabisa.
Kwa hiyo jiangalie wewe thamani yako
Mm.
Sawa sawa.
kwanza, ndio wewe na mtu ambaye yeye hakupi thamani na hajui thamani yako.
Mm.
Kama yeye hajui thamani yako na hakupi thamani, wa nini? Angalia maisha yako, songa mbele.
Jipende.
Jipende wewe mwenyewe, maisha ni wewe, tunaanza kwako.
Kuna mtu ana kazi leo, ana biashara na ana nyumba na ana gari, yani ana uwezo wa kufanya kitu chochote, hana uwezo tu wa kununua ndege, lakini bado mapenzi yanamtesa,
Kwa sababu kuna mtu Mariam
Yanamuumiza.
yanamuumiza. Anapata bwana leo, kesho anaondoka, anapata bwana kesho kutwa anaondoka, anapata, yani ukimwangalia kabisa unasema huyu namuonea hata imani, yani natamani
hajapata mtu wa kutulia naye.
Mapenzi yanamtatiza.
mapenzi yanamtatiza.
Yaani relax tu. Yaani inatakiwa relax na wewe mwenyewe ndio ujithamini wewe mwenyewe. Vitu mbona Mungu amekupa vyote hivyo. Ipo siku atakupa tu mume.
Mm.
Yaani siku yako haijafika. Yaani watu wanakuwa tu na haraka, siku yako inakuwa haijafanyaje?
Mm.
Haijafika.
Haijafika.
Hata mimi yule mwanaume sasa hivi nilivyolewa naye, sababu nilikuwa namfahamu miaka mingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona sijakurupuka, ni mtu ambaye namfahamu miaka mingi.
Mingi.
Lakini watu wanakwenda wanabadilika. Na nilimfahamu tukiwa sisi tukiwa wadogo. Sasa hivi naona miaka imeenda, kila mtu anakuwa na tabia zake, yeye katembea nchi
Wadogo.
Mm.
Sawa sawa.
mbalimbali, kutana na vitu mbalimbali. Kwa hiyo mnajikuta mnashindana. Kwa hiyo atulie tu, atampata ambaye huyu Mwenyezi Mungu ndo amekupangia. Kuna mtu unapangiwa na Mungu, afu kuna mtu unakurupuka mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akikupangia kwamba huyu ni wa Mungu, ametoka kwa Mungu, mtagombana, mtafakiri, mtajikuta bado mko pamoja.
Mm. Mm.
Sawa
Kweli.
Hamna mtu atakayetamka, "Hey, tuachane."
sawa.
Ukikuta tu mmekaa kidogo tukatamka tuachane, huyo sio wako kwako, mwacha aende.
Sawa sawa.
Sawa, Amina, tunakushukuru sana. Karibu tena.
Asante, asante sana.
Haya, tatusubiri hapo, sisi tuendelee na wasema propaganda.
Aya.
Ziendelee.
Ingisha kichwa huko.
Wewe unapoamua kulala lala, pumzika.
Mm.
Jimalize, jimalize.
Jiachie.
Sasa kunawaambia nini kwa wale ambao kulala kwao ni yani anaingia kulala saa 5, saa 8 yuko kashaamka. Ehe, na tayari wakati huo hawezi kulala tena. Ehe, na ili aweze kuupata huo usingizi unamshauri sasa vipi? Japokuwa si daktari, lakini unamshauri vipi?
Mi ushauri wangu wa relax. Yaani kitu chochote kinatakiwa kurelax. Yaani kitu kitokea kimekutokea kwenye maisha, na maana tayari kilipangwa kutokea. Mungu ameruhusu hilo. Kwa hiyo wewe unatakiwa urelax, ulale usingizi. Achana na mambo ya mawazo au fanya unachokipenda. Kama unapenda kwenda beach, nenda beach kwa enjoy. Kama unapenda kucheza muziki, cheza muziki.
Mm.
Kama unapenda kuangalia TV, angalia TV mpaka usingizi utakapokuchukua.
Mm. Mm.
Lala, pumzisha akili.
Ab-
Mambo hayaishi. Yaani mambo yalianza kabla hujazaliwa na yataendelea, yataendelea na utayaacha.
uh-huh.
Wewe utakufa utayaacha.
Amina, turejee, wewe ni jambo gani ambalo unalipenda na vile vile ambalo linaendelea kukuongezea kuwa na afya?
Mimi napenda furaha.
Ehe.
Napenda niwe na furaha na nailinda furaha yangu.
Na ushai kukosa furaha? Labda inawezekana kuna siku ukakaa ukaikosa hiyo furaha ambayo ulikuwa unailinda.
Kukosa furaha ni kwa mfano wewe ukuta na mitihani, na katika maisha mitihani ameumbiwa binadamu.
Mm. Ni kweli.
Labda nimeondokewa na mpendwa wangu, nimepata msiba wa rafiki.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo unaweza ukajikuta hapo ukakosa furaha, ukahuzunika, na baada ya hapo mshazika.
mm, mm.
Basi unasema alhamdulillah, sisi wote kwa Mwenyezi Mungu tutarejea, ndio watu wake. Yaani mwenzetu tukatangulia, lakini sisi tutaenda.
Kabisa. Amina, wewe ni mwigizaji, unatengaje ratiba yako na familia, yaani watoto wako waweze kupata muda wa kukuona na huku kazi inakuhitaji?
Unatakiwa uwe na ratiba, usiwe mzururaji.
Mm,
Ukiwa mzururaji utajikuta unawapunja watoto wako.
mm,
Kwa hiyo mimi nikimaliza kushuti nakuwa nyumbani kwangu.
mm,
Lakini kipindi cha kushuti kinakuwa kipindi kigumu kwa sababu kuna sini zingine za usiku, kuna sini zingine zitakiwa asubuhi sana.
mm,
Kwa hiyo kuna watu wanalaga kambini, lakini mimi huwaga nalala nyumbani. Kwa hiyo inanibidi uwahi ili usiwakwaze wenzio, kwa sababu wao wameacha familia zao wako kambini pale.
mm. Okay.
Kwa hiyo kipindi cha kushuti kidogo inakuwa kipindi kigumu, na wanangu inabidi uwaambie kwamba jamani, watoto wangu, mimi sasa hivi naingia kushuti wiki mbili hizi nitakuwa busy busy.
Mm,
Kwa hiyo ukirudi shule hujanikuta dada, utamkuta dada pale utakula, lakini shooting ikiisha Wiki 2 za mapumziko nakuwa niko nyumbani.
mm, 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 Okay.
Eh.
Kwa yule msikilizaji ambaye unaniangalia hivi sasa, niko live Instagram, unaweza ukanicheki na ukatuma message yako na nikaweza kuisoma.